Mwanamke mmoja subhanallah, katika dola Abbasia, Harun Rashid siku moja aliudhiwa na mwanamke na mkewe wakati wa kulala. Unajua tabia ya mwanamke litaskunu ilaiha, lakini siku akiamua naye kukukera utakereka mzee. Harun Rashidi, mfalme mwenye neema zote, aliambiwa kijineno kimoja kitandani, akaambia yule mwanamke, imbiti ala mulki fa anti talib, ukilala kwenye ufalme wangu hapa leo, kwenye ufalme wangu nishakupa talaka. Sasa ina maana yeye ndiye mfalme, akilala kwenye ufalme ina maana amemwacha. Lakini mwanamke alifikiria akasema, ah, kwani huu ufalme ni wake wote? Mwanamke alitambaa tambaa akatoka. Harun Rashid asema hata alale wapi, mfalme mimi yuko kwenye ufalme wangu. Akenda akaingia msikitini, asema wale askari mpelekeni msikitini, akalala msikitini. Asubuhi akaja akamwambia, mimi wewe si jana tumemalizana, ukilala kwenye ufalme wangu wewe umetalikika. Akamwambia sijalala kwenye ufalme wako, wa anna almasajida kote kwako, lakini msikitini sio kwako. Msikiti ya nani? Ya Allah. Mimi nilikuwa kwenye himaya ya Allah. Angalia huyu mtoto wa kike aliona kwamba salama ya maisha yake ni msikiti, kwa sababu Allah ametangaza ni kwenye ufalme wake. Sisi kwa matatizo yetu hukimbia msikiti. Sisi sehemu tunaoiona ni ya dhiki ni msikiti. Huyu mpaka talaka ni ndoa yake ameilinda kwa msikiti. Wewe basi kwa matatizo yako huwezi kuona thamani ya msikiti. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuingia msikitini mapema kabla ya wakati. Rasulullah akija mkuta yuko pale saa 4 yuko msikitini, si Jumaa, siku za kawaida. Amwambia, vipi, mbona leo mapema sana? Amwambia Rasulullah, duyunun wa humum, madeni yamenipa hamu nyingi, dhiki nilionayo ya madeni, nimeona sina sehemu ya kujipa faraja ila nikaingie kwenye ufalme wake msikitini. Hivi ndivyo walivyomfahamu Allah tabaraka wa taala. Hapa msikitini naamini mimi nikiwa hapa dhiki yangu itapungua, kwa sababu nina Muumba anayesema idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jamani, Yunus alayhi salam amizwa na nyangumi. Wanasema nyangumi yule wa wastani wa chini kilo zake ni tani 150. Yule mdogo ni tani 150. Kiumbe hiko kinameza mwanadamu. Samaki akimeza anatafuna. Kuna fuko la na samaki lile, kikiingia kitu dakika kidogo kishatoka ngozi, kishaisha, kishaiva. Lakini Yunus alikaa pale akatoka kama alokuwa amekwenda lodging, amelala, amepumzika, katoka katupwa ufuoni mzima kabisa. Kwa nini? Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.